And Jesus came and spoke to them, saying, "All authority and power given to me in heaven." I repeat again. All authority has been given to me in heaven and on earth. 19. Go therefore and make disciples of all the nations, baptizing them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. I repeat again. And Jesus came and spoke to them, saying, "All authority has been given to me in heaven and on earth." 19. Go therefore and make disciples of all the nations, baptizing them. Mark that word. Baptizing them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Mark the word, baptizing them. Some say after me, baptizing them. Say it again. Say it again. Baptizing them. In Swahili, mkiwabatiza. Mkiwabatiza. I want us to understand something here, very important, that Jesus meant when he was sending the disciples and all of us today. Kuna kitu alikuwa anamaanisha. Anasema, mamlaka yote nimepewa mbinguni na hata duniani. Enendeni basi mkawafanye disciples ama wanafunzi mataifa yote, mkiwabatiza katika jina la Baba, katika jina la Mwana na Roho Mtakatifu. In short, Jesus was sending the disciples to go and teach the word, convert people to Christians or believers in Christ. Wawafundishe neno, wakiwabadilisha wawe wanafunzi ama fuasi wa Kristo, ama wawe kama Kristo. Na hii alitaka tufanye kwa njia tofauti, but kuna kitu moja nataka tuzingatie. Hii aliyosema mkiwabatiza. When you check this word baptizing them, inaweza kumaanisha kuweka watu kwa maji nyingi, maji mengi, kuwabatiza. Kama vile wengine wetu washabatizwa, unawekwa kwa maji mingi, wengine wanapewa jina, kumaanisha umekuwa transformed kutoka kwa ufalme huu wa giza, sasa umekuwa mtu wa ufalme wa nuru. Kubatizwa ama kubadilishwa, kwa kuingizwa kwa maji. Kumwambia habari za Yesu Kristo. You start telling that person the words of our Lord Jesus Christ. Mpaka unamconvince. You convince that person about Jesus, and then ule mtu anakubali. Anasema nakubali. Maybe unamwombea wokovu na unamuonyesha njia za Mungu. Something like that. Now, kubatiza watu huku ambao Kristo anasema, I think ndiyo ile kitu ambayo sasa imebakia kwetu sisi wa Kristo. What we have not done. Hallelujah. Because this one is one Process that the enemy fights that Christians don't practice. He wants to make sure that we can tell people about Jesus Christ. We can preach the gospel. We can show them many things about Jesus. But imparting Christ to people is a problem. Like, kwa sababu kubatiza watu katika Kristo ama kubatiza watu na Kristo ama kuambukiza watu Kristo, hii sasa ni ile unasikianga kuhubiri injili na maisha yako, the life you live, preaching Jesus by all through the life you live daily. Say after me, baptizing people into Christ is well done through living our lives in a way that preaches Jesus to others. Not your mouth talking, but the life you live. Ama, if you like, you can call it practicing Christianity. Hii ndiyo silaha ambayo inaweza kubadilisha ulimwengu haraka, kwa sababu hatutawaambia tu pekee, lakini wataona ile maisha sisi tunaishi. Praise the Lord. Because anybody today can get this microphone and preach. Even the angels of the other world, they can preach. They can teach. They can sing. They can do Christian activities. But living your life as a Christian to impart others is what makes the difference. Anyone can say Jesus is Lord. Anyone can say be healed, be delivered. Anyone can prophesy. Anyone can do this or that. But living Christ is where the difference comes. Now, uishi Kristo sasa, hiyo ndio process ambayo inaweza badilisha watu haraka na rahisi kabisa. Maana wale watu wataona kwa kuona tu bila kusikia, hata bila kuambia. They will watch you. They will listen to you. They will watch you. They will look at you and say for sure, this man, this woman is a Christian. Kuna kitu umeimpart ndani yao. Na hiyo ni mbegu na itamea na itakaa. Bwana Yesu asifiwe.